Waheshimiwa wajumbe, mgeni wa leo ni mgeni wa Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Na mgeni huyu anaitwa Muhammad Salim Al-Hinai. Karibu sana. Waheshimiwa wajumbe, mgeni huyu ni mshiriki wa mashindano ya vipaji yanayojulikana kama IC-Star nchini Uturuki, akiwakilisha Zanzibar. Hapo alipo amefanikiwa kufuzu raundi ya robo fainali ya mashindano hayo na mashindano yanaendelea Istanbul nchini Uturuki. Karibu sana, karibu Muhammad Salim Al-Hinai. Pamoja naye ameambatana na Bwana Salim Ali, baba mzazi wa Muhammad Salim. Karibu. Pia amefatana na Bi Samira Abubakar ambaye ni mama mzazi wa Muhammad Salim. Pia wamesindikizwa na ami yake Muhammad Salim Ali. Karibuni sana Baraza la Wawakilishi, lakini pia tumpongeze sana kwa kuiwakilisha vizuri Zanzibar ndugu Muhammad Salim Al-Hinai. Wengi tumeiona ile klipu ambayo ilirushwa ile ambayo alikuwa akiulizwa na wale majaji kabla ya kuimba ule wimbo wako. Hongera sana, Mungu akuzidishie sana.
Asalamu alaikum. Naitwa Tabia Mwita, ni waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Leo tumempokea kijana wetu ndugu Muhammad ambaye ametuwakilisha Zanzibar katika nchi ya Uturuki kwenye mashindano ya kusaka vipaji, na mpaka sasa hivi kwa taarifa tulizopata ameingia katika robo fainali. Kwa hivyo mimi kama waziri mwenye dhamana ya masuala haya ya utamaduni, kwanza nachukua fursa hii kumpongeza sana kijana wetu, lakini pili nachukua fursa hii kumwahidi ushirikiano na kuhakikisha kwamba tunaendeleza kipaji chake, lakini vile vile aweze kuendelea kupeperusha bendera ya Zanzibar. Lakini naomba kutoa wito kwa wazazi wa watoto wetu ambao wana vipaji kuwaunga mkono na kuhakikisha tunawasupport kwenye maeneo yote ili wapate nguvu ya kufanya vizuri. Tusiwabeze watoto wetu, vipaji ni vingi, sanaa ni ajira, sanaa ni elimu, sanaa ni burudani. Kwa hivyo watoto wetu wanapofanya mambo mazuri haya, basi wazazi tuwaunge mkono. Na sisi wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia sera ya utamaduni pamoja na sanaa tutahakikisha kwamba tunaendelea kuibua vipaji vya watoto wetu, vipaji vya aina zote ikiwemo kipaji hichi cha masuala ya mziki na vitu vingine. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwaomba Wazanzibari wote tuungane kwa pamoja na Watanzania kwa ujumla kumsapoti mtoto wetu huyu ambaye anaipeperusha vyema bendera ya Zanzibar nchini Uturuki. Asante sana.
Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Tumefarajika sana kuona kijana wetu Muhammad mwenye kipaji hichi, na sisi kama serikali hatukuwa na taarifa mwanzo kuhusu haya mashindano, lakini tulivyoona kwenye mitandao ya kijamii tuliona iko haja kama serikali kwanza kumtambua na kumpa heshima yake. Ni kijana ambaye mdogo, ana uwezo mkubwa wa sauti, na tumefanya juhudi ya kumpeleka kwenye chombo cha kutunga sheria, Baraza la Wawakilishi, kuonana na waheshimiwa Baraza la Wawakilishi, na yataingia kwenye rekodi za serikali milele kwamba kijana wetu alishiriki katika mashindano ya kuimba na amefanya vizuri. Na nitoa wito kwa vijana wengine ambao wana uwezo, wana vipaji wajitokeze kwa wingi, waje serikalini tuwatambue, ili baadaye tuweze kuona kwamba tunawapa ushirikiano unaostahiki ili kipaji chao kiweze kuendelea kwa faida yao wenyewe na kwa faida ya nchi kwa ujumla.
Dr. Omar Abdul Adam, Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa, Siasa, Filamu na Utamaduni Zanzibar. Kihistoria, nashidi Zanzibar imeanza siku nyingi, na kwa sasa vijana wengi wamekuwa na hamu na ari ya kuitoa nje ya Zanzibar. Nashukuru sana vijana wetu wameitoa nashidi nje ya Zanzibar na inafanya vizuri sana. Sasa la msingi hapa, ili kuweza kufanya vizuri zaidi, ni lazima wafuate zile taratibu za usajili kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2015 inavyotaka wasanii wote wa Zanzibar wanaofanya kazi zao nje ama ndani wasajiliwe na Baraza la Sanaa, Siasa, Filamu na Utamaduni Zanzibar. Kwa hiyo vijana wetu wamefanya kazi vizuri na wanaendelea kuitangaza Zanzibar kwa kila hali, ikiwemo fani ya nashidi.
Kwa sasa Nasheed ni tasnia nzuri ya sanaa ambayo imechukua nafasi kubwa ndani na nje ya Zanzibar. Kwa hiyo vijana wetu watumie fursa sasa kwa karibu na Baraza la Sanaa, Siasa, Filamu na Utamaduni ili watambulike, waweze kupata certificate ya uthibitisho wanapokwenda nje ya nchi.
Naitwa Salim Al-Hinai, ni babake Muhammad Salim Al-Hinai ambaye ni mshiriki wa IC-Star aliyofanyika Uturuki, inaendelea kufanyika Uturuki. Leo tumepata nafasi ya kuja kuwa ni wageni wa waziri wa habari hapa kwenye jengo la Baraza la Wawakilishi, na tunashukuru sana kwa mwaliko huu kwa ajili ya kutambua nafasi na ushiriki wake Muhammad katika kuiwakilisha Zanzibar na Tanzania kwa ujumla katika mashindano haya. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa waziri pamoja na wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi, hususan na spika kwa ugeni huu, na tumefurahi sana. Na tunaomba kwa upande wetu sisi kama wazazi wa vijana wetu kwamba kuna vijana wengi ambao wenye nafasi kama hizi za wenye vipaji ambavyo vinaweza vikawasaidia kuendeleza mbele mambo yao wanataka kufanya tofauti tofauti. Mtoto wetu sisi kipaji chake ni katika kughani na kusoma nasheed, lakini kuna vijana wengine ambao wao wana vipaji vingine tofauti pia na ambavyo vimo katika misingi mizuri ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba serikali iendeleze jitihada zao katika kuwa support wao, kuwapa nguvu zaidi na kama kuwasaidia sehemu zote ambapo walipokuwa wao wanahitaji msaada, aidha katika upande wa kifedha au katika upande wa kuunganisha na wanaohusika, sehemu zote zilizohusika. Na pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wahusika waliotuchukua kutuleta hapa, Bi Salma na wake waliotuunganishia mpaka tumekuja kufika sehemu hii kwa ajili ya kuwasilisha, kumleta mtoto wetu kuja kuonana